Lakini akaka kipindi walikopita, namna ya kujinasibisha na kujileta kwenye viwango vya Mungu anaoweza kuwakubali. Simbachawene hawezi kuoga akasafishika akatakasika. Mazingira ya damu nyingi hivi, wote waliomo CCM sasa hivi, wote wote, 100%, iwe ni mjumbe, iwe ni wa kijijini anavaa nguo ya kijani, wote wamehusika kutengeneza mfumo wa kumwaga damu. Ni wanufaika, ni wahusika kwa dhambi hii kubwa na damu nyingi walizomwaga, na ambazo inawezekana kabisa wataendelea kumwaga ili wafunike damu zingine. Nabii neno jema, mtu ambaye Mungu atakuwa na mahusiano naye hatatokea CCM. Unabii wowote ni njaa tu, ni mipango tu, ni makusudi tu ya nabii na anayetabiriwa kufanya jambo fulani. Danganya toto, funika kombe, mwanaharamu apite, wakidhani ni njia ya kuwaleta baadhi ya watu kwenye mioyo iliyokatwa katwa, iliyojeruhiwa, iliyofumuliwa, iliyopangaluliwa. CCM hawa ni nyoka. CCM hawa ni simba mla watu. Kuna mara simba anaposhambuliwa na mbwa mwitu, anaweza akaja kwako binadamu na kupiga magoti na kujisogeza kwenye mwili wako, unamshika popote. Mbwa mwitu wakiondoka, simba atakugeuza kuwa chakula. Kutokea ndani ya CCM hakuna mtu anayefanya jambo jema ambaye atakapotaka masilahi zaidi, wewe aliyekutendea jema hata kuona kuwa biashara na kukuumiza kuliko waliolalamika mwanzo.
Bwana akaniambia, ninakutuma.
And then the Lord told
Huyu kijana ambaye baadhi mupo mnaomuita ni nabii aliyemtabiria Simbachawene kuwa mkuu bila kupepesa macho, mimi nanyoosha kwamba huyu ni moja kati ya vibaka. Hakuna cha unabii wa Mungu, mtu anaweza akatabiriwa makubwa alafu likatokea baya, sio tafsiri kwamba haukuwa unabii wa Mungu. Hebu msikilize, alafu nitakuja nichambue tofauti kubwa kati ya Yusufu na vibaka hawa mnaowatabiria mema kwamba wanaweza kuja kutokea, wanaweza kuja kuwa wakuu kama Yusufu. Miuaji hii mnayoitabiria kwamba inaweza ikaja kuwa kama Yusufu. Msikilize huyo kijana, alafu nije nichambue tofauti. Nadhani kuna kijana yule Dennis niwahi kumwonya juu ya njia za unabii, vyanzo vya unabii. Alipokuwa anatabiri mipira, nilimwambia kwamba msingi wa ninyi kuwa manabii ni msingi ambao si tu mtakuja kuaibika vibaya, bali mtakuja kupata malipo fulani ya kisasi cha Mungu ambayo utajuta faida uliowahi kuipata ulipokuwa ukitumia ukilitaja bure jina la Mungu. Ile kijana dhani huku mwishoni alikuja kutabiri kwa habari ya Makonda hafiki popote. Ninazungumzia njia za kuwatabiria hawa wauaji na mipango ya kufanikisha mambo yao au kuharibu mambo tofauti na aina ya unabii unavyotolewa. Nadhani umeona huyo kijana anaitwa Makonda, umeona sasa kuna lugha za kwamba usione imetokea hivi, amepandishwa, atashushwa tu. Tuangalie pia na unabii unavyotolewa.
Unaonyesha kushushwa kwanza ndipo aje apandishwe, au unaonyesha tu ni kwamba kumesha kucha tayari anaenda kupandishwa? Naenda kukuonyesha njama za vyanzo vya unabii wa vijana vibaka. Watabiri ni vibaka, wanaotabiriwa ni vibaka. Sasa nataka nikwambie ni kwa namna gani unabii huonekana umetimia. Unabii huonekana haujatimia, lakini utakuja kutimia. Ni kwa namna gani nabii huferi. Naenda kujulisha hapa ndani. Hebu msikize kwanza ukijana, alafu baada ya hapo nitegee masikio unisikilize kwa yale ambayo takwenda kusema. Karibu.
Bwana akaniambia, ninakutuma wategemeze hao niliwachagua kwa ajili ya taifa.
And then the Lord told me, I am sending you
Hao watalitoa taifa katika kila aina ya shida.
those people that are going to take the nation over every challenge.
Nikaona pembe ya mafuta ikimiminwa
And then I saw a horn of oil being poured out over these foreign ministers.
juu ya mawaziri wafuatao. Nalimwona Simbachawene, nikamwona Joel Nanauka
And then I saw Simbachawene. And then I saw Joel Nanauka.
na aliyeshika mti wa Christmas Songea.
And the one holding a Christmas tree on the parliament.
So hawa watalewa nini? Chupa ya mafuta.
So I saw them pouring an horn of oil.
Nikajiuliza, wanamiminiwa kwenda wapi?
And then I asked myself, this is pouring from where?
Na baada ya kumiminiwa chupa ya mafuta, wakainuka juu sana, wakawa watu wakuu sana,
Then after this pouring of oil, they arose up so high and they became great people.
na kila mtu akashangazwa
And everyone was amazed
na utukufu waliokuwa nao.
with the glory they had.
Bwana akaniambia jambo jema linakwenda kutokea kwao.
And the Lord
Nianze kwa kusoma Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 52. Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Sasa hapa siko kujadili nabii, niko kujadili ukakasi waliokuwa nao Mafarisayo kwa habari ya Yesu kuwa nabii. Kwa sababu Yesu kweli alizaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, alizaliwa kwenye mji wa Daudi ambako Mafarisayo walikuwa wanajua kabisa kwamba Masihi ndiko atakakotokea. Lakini tatizo ni kwamba Herode alipotaka kumuua, Yusufu alikimbilia Misri. Na alipotoka Misri alisikia kwamba kwenye kiti cha Herode yule bado amekaa mtoto wake. Ingawa mambo yametulia tulia, lakini bado usirudi Mbeya, usirudi Bethlehemu. Akarudi, lakini ndipo akaenda Galilaya, akakulia Galilaya, shughuli zote zikafanyika Galilaya. Sasa hapa siko kujadili habari za Yesu na habari za Yesu kuwa nabii au kutokuwa nabii, au kijana huyo kuwa nabii au kutokuwa nabii. Mfano huu nimeuweka kwa habari ya kutokea CCM. CCM hii iliyooga damu, inayomwaga damu, hatatokea mtu ambaye Mungu atakuja kumridhia, kwa sababu ndani ya CCM kwa madhambi na madamu waliofanya na walioshiriki, hakuna aliye tayari kulipa gharama ya kutubu, kwa sababu kwa kipande kubwa gharama ya kutubu haiwezi kumwacha ndani ya CCM, lakini kwa asilimia kubwa, kwa ukubwa wa midhambi waliofanya, nina uhakika hakuna anayeweza akatubu akabaki hai. Kwa sehemu kubwa gharama ya kutubu ya watu waliomo CCM itagharimu uhai wake na hata wa watoto wake. Nani kamuulize kwenye CCM yuko tayari kutubu kwa kiwango hicho hata Mungu amuridhie? Ifahamike, kutubu ni kulipa gharama ambayo wakati mwingine adhabu hupunguzwa, lakini lazima anayetubu awe yuko tayari. Anayetubu lazima sasa awe yuko tayari kulipa gharama ya huko kutubu. Ndani ya CCM nani yuko tayari kulipa gharama za kutubu?
Kiasi sasa Mungu aanze kuona huyu mtu anaenda kuwa mkuu. Simbachawene, Joy Nanauka, kuna huyu mwanamke anaitwa Dorothy Gwajima. Yaani nyie mnachojua kwamba kuna mtu anaweza kafanya fanya tu mema fulani. Anyway, hapa siko kushindana kwamba maneno yangu ni ya kweli au la, lakini niko tu kusema ku present, kuweka wazi moja ya ukweli wakati tunangojea wakati fulani huku mbele. Nahakikishia neno jema halitatokea CCM ya aina hii. Wanufaika waliotengeneza mazingira ya damu nyingi hivi, wote waliomo CCM sasa hivi, wote wote, 100%, iwe ni mjumbe, iwe ni wa kijijini anavaa nguo ya kijani, wote wamehusika kutengeneza mfumo wa kumwaga damu. Ni wanufaika, ni wahusika kwa dhambi hii kubwa na damu nyingi walizomwaga na ambazo inawezekana kabisa wataendelea kumwaga ili wafunike damu zingine. Nabii neno jema, mtu ambaye Mungu atakuwa na mahusiano naye hatatokea CCM. Unabii wowote ni njaa tu, ni mipango tu, ni makusudi tu ya nabii na anayetabiriwa kufanya jambo fulani. Danganya toto, funika kombe, mwanaharamu apite, wakidhani ni njia ya kuwaleta baadhi ya watu kwenye mioyo iliyokatwa katwa, iliyojeruhiwa, iliyofumuliwa, iliyopangaluliwa. Nirudi kwenye mchakato wa Yusufu na pengine niongelee na mchakato wa mtu anayeweza kutabiriwa mema, njia, misingi ya nabii wa kweli. Msingi wa kwanza wa nabii wa kweli si swala la amefumba macho tu hivi ameota ndoto, ndoto inakuja yoyote. Nimewambia wazungu wamefanikiwa sana kwa sababu kwao wanatafsiri ndoto ni mawazo, ni wazo linalokunyima usingizi. Wao wanaita ndoto ya wakati umelala usingizi ni upuuzi, ni upumbavu. Sisi kwetu ndoto iliyo ya kweli ni ile inayokulaza usingizi, ni ile unayoota ukiwa umelala usingizi. Msingi wa kutabiri ndoto ya kweli ambayo mtu huyu hata kama hujamtabiria yatatokea, ni aina ya maisha ya unayemtabiria. Kwa mfano, mtabirie mtu ambaye watu hawajui maisha yake yakoje. Atakapokuja kufanya jambo fulani la maana linaloonekana na kubaliwa na Mungu, mtu huyu watu wataanza kupitia chembe chembe za njia zake na watajua alistahili kuwa hapa, alistahili unabii ule kutimia. Nawahakikishia, inawezekana Simbachawene, inawezekana ana chembe chembe za haki, inawezekana, lakini akaka kipindi walikopita, namna ya kujinasibisha na kujileta kwenye viwango vya Mungu anaoweza kuwakubali, Simbachawene hawezi kuoga akasafishika akatakasika, hawezi. Hawa akina Simbachawene ni wahusika wa mstari wa mbele wa damu zilizoko ardhini zinazolia. Otherwise, kujisafisha, kujaribu kuoga, alihitaji kuwa na lugha iliyo wazi kabisa, Kwamba ninapinga mauaji, ninapinga walioua, na walioua waliohusika kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa kuwajibika, kulipwa, sheria ifuate mkondo wake. Lakini Simbachawene na tumaneno ambato mnampamba kwamba ni tuzuri, ni wale wanaozungumzia tuanzie hapa, tugange yajayo. Zilizokufa huko nyuma ni kuku, zilizokufa huko nyuma ni sisimizi. Mimi sijaua mtu. Ni wale walio kwenye kauli ya kwamba sisi hatujawahi kuua mtu, labda sisimizi. Namna pekee unayoweza kusema ya kale yamepita, sasa tugange yajayo, ni kama amekufa kuku, kama amekufa sisimizi. Kama sivyo, jaribu uwa mke wako na watoto wako, alafu au ruhusu wauaji hao waje waue mke wako na watoto wako, alafu sema ya kale yamepita, utaona kama inawezekana. Simbachawene, nabii unayeweza kumtabiria, mtu unaweza kumtabiria hata usipomtabiria. Mfano wa Yusufu. Yusufu si ndoto ilimpeleka pale. Yusufu maisha yake yalikuwa ndoto. Nawaambiaga waumini kanisani kwamba ndoto ngapi umewahi kuota ukawahadisia watu wameendelea kuzifuatilia na kushtuka nazo. Pengine umeota nitakuja kuwa tajiri, nimeokota mihela, nimekuwa mhubiri na ubiri na watu wamejaa uwanjani. Wapi watu naonaga wanakufuatilia kwamba uliota una mihela. Yaani utakapokuwa unahadisia pale pale watu wanakupuuza pale pale, wanasahau pale pale. Yusufu anafuatiliwa kwamba bwana wa ndoto huyu anakuja, kwa sababu nje na kuota ndoto, maisha ya Yusufu, uaminifu wa Yusufu, bidii ya Yusufu ilikuwa ingemleta kuwa mmoja ya mtu mkuu. Ni aina ya maisha ya Yusufu yangemleta kuwa mtu mkuu, si ndoto inayobadili. Ndio maana si nabii anaweza kusema sasa mimi nakukombole na kutoa kwenye mikosi na kutoa kwenye laana na kuingiza kwenye baraka. Hapana, ni maisha yanayokutoa kwenye mikosi na kukupeleka kwenye baraka. Unayoyafanya wewe ndiyo chanzo cha laana, ndio chanzo cha baraka. Unayoyafanya, hakuna nabii mwenye upako wa kukutoa wewe kwenye mfumo wa laana akakuingiza. Hakuna ndoto unayoweza kuota, ni maisha. Chagua hivi leo kati ya laana na baraka, mauti na uzima. Chagua kumpenda Mungu, kutenda yote ambayo amekuamuru kwa namna iliyopaswa, ndiyo kuchagua. Mtu akishachagua maisha ambayo the end of the day ni laana, hivi mnavyodanganyana kwamba sio nabii anatabiri, akitabiri kitakuwa, eneo niwaambie linaweza kuwa. Unayejaribu kuwatabiria mema walioko CCM sasa na nakiri linaweza kuwa, lakini kutoka Galilaya halikutokea jambo jema. Huyu atakayejaribu kufanya mema kutoka CCM, iko siku atakuja kuwafanyia vibaya, na mtajua kutoka Galilaya hakutokea nabii, hakutokea mtu mwema. CCM hawa ni nyoka. CCM hawa ni simba mla watu. Kuna mara simba anaposhambuliwa na mbwa mwitu, anaweza akaja kwako binadamu na kupiga magoti na kujisogeza kwenye mwili wako, unamshika popote. Mbwa mwitu wakiondoka, simba atakugeuza kuwa chakula. Kutokea ndani ya CCM hakuna mtu anayefanya jambo jema ambaye atakapotaka masilahi zaidi, wewe aliyekutendea jema hata kuona kuwa biashara na kukuumiza kuliko Waliolalamika mwanzo. Kutokea Galilaya, soma ukaone, halikutokea jambo jema. Nabii, msingi ya mtu kuwa nabii kwa mujibu wa Biblia ni mtu mwenye hesabu za kulingana matendo 1, 2, 3 ya mtu huyu, kitakachofuata ni hiki. Hakuna amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Alimadamu unaona mtu anafanya mabaya, ona mtu yoyote, ona mtu yoyote, we ni nabii, kwa sababu kwa asili ya ukumbwa kama nabii, uliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ona mtu yoyote kama anashiriki, ni sehemu ya wabaya, ni mnufaika wa mabaya, ni mnufaika wa wabaya. Mtu yoyote ona mbele ya mtu huyo kuna aibu, kuna maumivu. Mtu yoyote anapofanya mema, maisha yake yote ni mwaminifu na ana bidii, ana uthubutu. Mbele ya mtu huyo ona heshima. Huo ni msingi wa kuwa nabii. Lakini nabii ambaye anaweza akaona utukufu kwa Yezebeli, akaona, anyway, unaweza ukaona kipande cha ushindi kwa mtu mbaya, lakini huku ukiwa unamwonya, sio atafute shauri kwa Bwana aache mabaya, sio atafute shauri kwa watu wa Mungu aache mabaya. Akina Simbachawene. Anyway, tuendelee kusubiri, tuendelee kungoja. Mmesema nabii naweza akatabiri mema na yakatokea mabaya, lakini hiyo sio tafsiri, mema hayo hayaji kutimia. Mimi natoa angalizo tu, vijana mnaonufaika kwa kuwafurahisha wauaji hawa. Kwanza nikwambia, hakuna nabii wa kweli anaweza akawa salama kwenye nchi ya Tanzania, hayupo. Nchi ya Tanzania tumekaliwa na nyoka ambao hata wasipokudonoa, wasipokumeza, ujue aidha wameshiba. Njaa itakapotokea, uliye karibu ndio utageuka chakula. Lakini mbili, utakapokuwa unajitengeneza ama utakapotaka kumsogeza nyoka akae kwenye sehemu inayotakiwa, ukimkanyaga mkia, utafahamu hakuna urafiki wa kudumu na nyoka. Nikwambie hesabu, nimalize kwa kuambia hesabu za watu walioko CCM wanaweza kutabiriwa mema. Moja, kuna watu wamo ndani ya CCM, hii minyoka ikishaua imefanya mabaya sana, inaangalia nani anayeonekana ni kama na mbegu ya mema, inampromote ili ivukie hilo eneo. Na kwa sababu ulokole ni utaira, unabii ni utaira, manabii lazima waanze kuona haya mema anayofanya huyu mtu, yeye mwenyewe anaenda kuwa mtu mkubwa. Na sio yule mtu anakuwa mwema, sio anakuwa mwema, ila huwa anaonekana ni kama ana lugha za wema. Kuna mtu sasa hivi, wewe Joy Nanauka, Sweet Dorothy Gwajima, ni kama na tulugha twa kimaadili. Nyoka aliyemsaliti shemeji yake kwa sababu ya kicheo, mavi ya uwaziri, alafu liliisha, liliisha, liliisha. Yani shemeji yake katika Pale ni kama aliponea chupuchupu, kulikuwa na dalili zote asingekuwa hai kwa sababu ya kicheo cha uwaziri, lakini huyo ni mzuri. Anyway, tuache hayo. Yuko ndani ya CCM ambayo kuwa hivyo watu wamelinda rasilimali zao ambazo wameiba na kupora, wanaita rasilimali za Watanganyika, kwa kumwaga damu ya maelfu ya watu, na yeye wamemgawia sehemu ya mgao wa damu zilizomwagika. Huyo mtu ni mwema. Sasa hawa nyoka hawaamini kweli wewe uje uwage mwema kabisa. Wanataka ujaribu kuwa mwema, alafu mbele uwe mbaya, mvuke tu mahali uwe mbaya. Ukionyesha kwenye wema wako ni kama unaanza kukubaliwa kweli, unaanza kuwa na roho ya wema kabisa, roho ya wema kabisa, wanaanza kukuona ni adui. Hivyo unabii wote utakao mtabiria mema anayeonekana kama mwema katikati ya nyoka hawa, naomba ujiandae nabii, utaaibika. Ujiandae, utaaibika. Kutokea Galilaya halitatokea neno jema. Kutokea ndani ya CCM hatatokea mtu salama. Na hawa jamaa wako makini sana kuangalia hizi nabii na kuzifedhehesha. Shaka uliwahi kumwona kijana aliyemwambia Polepole Fadhili kwamba aje atakuja kuwa mkuu sana. Mimi naamini kwenye nabii za kuambia watu wafanye mchakato fulani. Kama Polepole aache, arudi, aje afanye aliyoyafanya, hilo ni sawa. Lakini kutokea CCM, kwa CCM ya aina hii, kwa ilipofika hapa, utubu, usafishike na wakuache wanakutazama tu mpaka uje uinuke uwe mtu mkuu. Hakuna neno jema itatokea Galilaya. Ukombozi kweli uko, faraja ya Mungu kweli iko, Mungu atakuja kufanya. Lakini nawahakikishia kwa aina hii ya CCM hatatokea mtu ambaye atakubaliwa na Mungu, kwa sababu hakuna aliye tayari kulipa gharama za toba. Na gharama za toba nimesema mara kadhaa, lazima ukubali kuondoka kwenye nafasi uliopo. Mbili, ukae upande wa wanaolia waziwazi, aidha ukiwa hapo hapo ndani ya nchi au kwingineko kokote, ukiwa unapiga kelele na kuanika maovu yote na mabaya yote namna zote ulizoshiriki kuyatekeleza, na huku ukiwa tayari kwa malipo yoyote utakayolipwa kwa sababu ya hilo unalolifanya. Paulo anasema sistahili kuwa mtume kwa sababu naliliudhi kanisa na aliua watu wa Mungu, lakini nimekuwa hivi kwa sababu nimefanya kazi kupita wote. Lakini sio kufanya kazi tu, na kuanika na kuweka mara kadhaa maovu na namna zote za uovu tulizozifanya. Kutokea Galilaya halitatokea jambo jema. Nabii yoyote unayetabiri jambo jema kutoka kwa watu wa CCM, jiandae kuaibika. Hongera na asante kwa kunisikiliza. Amen.